Thank you so much for watching. Remember this is an advertiser's content. Tunawaletea live coverage of the late Mama Mary Ambuso kutoka hapa Masana. If you're watching this, just type a rest in peace message kudinyiriza bi familia ba mioyo. Kwa hivyo, na iwapo kama unahitaji huduma zetu za live streaming, call us on 0713 596 360, 0713 596 360, kutoka hapa Masana kubarangani nanga mwanetu. Keep watching. Piga picha, utamuita Zedekia Mugimba.
Haleluya. Tutaimba wimbo namba 221. Haleluya tena. Mikononi mwa Yesu.
Niangalilie Mesha. Niangalie Mesha, kuna nguo na simu yangu. Tafadhali.
Bwana asifiwe. Haleluya. Tuamini ya kuwa roho za watu huishi milele, wafu watafufuliwa, wote watahukumiwa siku ya Kiyama, na wenye haki watakuwa na furaha ya milele, waovu watapata adhabu isiyo na mwisho.
Tunakushukuru Mwenyezi Mungu ni kwa ajili ya uaminifu wako katika maisha yetu. Tunataka kushukuru Jehova ni kwa ajili ya maisha ambayo uliweza kumpa Mama Mary.
Baba ameondoka, ameacha pengo katika jamii hii. Tunaomba ya kwamba Jehova ukazidi kuwatia nguvu, ukawape tumaini Jehova ya kuweza kuendelea. Kama kanisa pia tunakuita Jehova ukatutie nguvu, ukatupe tumaini Jehova ya kuendelea bila mpendwa wetu. Jehova, tumeingia katika mji huu ni kwa ajili ya ibada yake ya mwisho. Tunaalika Roho yako Mtakatifu akaweze kuchukua nafasi. Tunaalika Roho yako Mtakatifu na nguvu zako zikaweze kujidhihirisha katika mji huu. Mwisho mwema Jehova, wacha tukaweze kukuona wewe. Naomba nikiamini katika jina la Yesu.
Taenda polepole tukiketi tutakuwa Program ya permit, program, permit, program, permit. Pole pole, pole pole nyinyi wacheni kung'ang'ania viti. Wacheni kelele hapa. Peni watu wa bandi viti. Program na permit hapa mbele haraka. Mwenye ako na program, mwenye ako na permit, tafadhali.
Hebu ita huyu anaitwa Mbara ndio nasema iko na
Mbara, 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 program permit, program permit. Tafadhali. Wale wameangaa pone. Program permit. Kurekeni yoga bwana, kurekeni yoga. Permit, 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 bado ni permit.
Burial permit, burial permit. Burial permit, please. Burial permit, burial permit, burial permit. Iko wapi? Mna.
Hey, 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 nyamazeni. Mchiringane, mchiringane. Nataka tuanze ibada ya mama. Na mama ni mtu mtulivu, akiwa mahali yeye ana kimya tu. Sasa hatutaki makelele kwa ibada ya mama. Pata kiti ukae utulie. Bwana Yesu asifiwe. Semeni haleluya. Nataka tuanze ibada na nataka nikaribishe mhubiri wa Masana. Yeye ndiye atatupa mwelekeo. Bwana Yesu asifiwe. Twanenda mbele na upanga wa Mungu na tupikane daima, tutamsifu na kumtukuza sana atateye. Amkeni, salama, salama, sifuni, sifuni, tukienda. Haleluya.
Haleluya. Mwami. Tunashukuru Mungu kwa sababu ya siku ya leo na kwa sababu ya mtumishi wake amekwisha kulaza, ametualika katika mji huu. Nataka nitangaze hivi kabla tujaendelea. Tafadhali, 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 mkutano huu tunaomba uwe utulivu. Yule alikuwa mtumishi wa Mungu na amekufa akiwa active ward sergeant. So amekuwa mtumishi wa Mungu. Naona mimi tumeingia hapa ni kwa sababu ya kazi nzuri alitenda katika kanisa la Mungu. Tunasema hivi tunapoanza, ukipata nafasi ya unenaji, tafadhali nena kwa ufupi. Tuko hapa in 2 hours time we'll be vacating, kuacha familia wakaendelea kufarijika. Hatuko hapo kwa muda mrefu sana, so usikuje kutupea story, ni usituambie lazima niongee. Kama kuna mtu atakuja kwa hapa aseme lazima niongee, basi tutamzimishia vyombo, hataongea kwa sababu yeye ni lazima aongee. So tafadhali tuongee kwa ufupi, ukipata nafasi ongee kama muungwana. Na matanga ya mama, sipendi kelele, sipendi vurugu. Ukikuja na mambo yako tutakukaisha chini na itakuwa hivyo, maana yule ni shujaa, yule ni mtumishi wa Mungu. Kazi yake lazima iende nyoofu kwa unyoofu kabisa. So tafadhali tuko katika mji huu kwa ajili ya kuwafariji. Mji huu farijikeni. Patieni hao viti bwana. Hii ni familia na wamesimama jamani. Peni hao wanaume viti wakae. Wa makosa makosa. Leta viti bwana.
Eta zindebe mkora budamanu. Mkora budamanu bwana. Leteni jamii viti ikae tafadhali, please. Give the family chairs to sit. Tumekuja kuwafariji tafadhali. Wale wenyeji wa Masana, peni hao wenye wamefiwa viti please. Kama ni wa Masana, pea hao wenye wamefiwa viti. Itakuwa vizuri. Tupeane viti ndio ibada iweze kuendelea. Tupea waungwana viti, tafuteni viti tuwapatie. Leteni ile mnaleta, leteni mpaka huku mbele. Au wakalie. Matangazo, mitasu wote waone Florence Maboke. Mitasu wote waone Florence Maboke. Mama Mutas kwaya. Oh, hii ni ombi. Asante, leteni hii kiti huko. Peni hawa, amkeni waweke kiti mzuri hapo bwana. Kadi msakuri kare kuindebe indaye. Akae vizuri, ona bila amekaa. Mzee amuka. Amuka kuweke kiti ukae vizuri. Ya. Wekeni hapo kwenye mzee wako akae vizuri. Mzee kurusingira. Oragwa. Aya, hiyo mpea familia, msitoe na vitu kwa madhabahu, msitoe vita. Wacheni viti kae huko. Wale vijana wakuwa na kiti. Wacha vijana hao wakae kwanza baba. Viti sitoke huko. Hey, watakosa viti na mimi nawaambia wakae kwa viti. Tafadhali, please. Familia? Familia? Hii viti imetoka hapa. Kadiga, rudisha kiti moja hapa kuja ukae hapa. Rudisha hii kiti huko. Hawa vijana wasisimame jamani. Tutakuwa tunafanya nini? Rudisha, rudisha, rudisha. Oh, ndio hiyo ingine. Very good. Very good. Wonderful. Wow, very good. Haya, asante. Nataka tukaribishe mhubiri wa kikao hiki ambaye atakuwa kiongozi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kama unaniona tusalimiane hewani. Asante. Kwa hivyo tunamshukuru
Shukuru Mwenyezi Mungu ni kwa ajili ya uaminifu.
wake katika maisha yetu
Amekuwa mwema, ametuhifadhi
hadi tarehe ya leo ambayo tunataka tukaweze kumsindikiza mpendwa wetu
Mama Mary Ambuso. Bwana Yesu apewe sifa.
sifa. Kwa hivyo ninawakaribisha
Nyote, jamii, kanisa, kutoka
maeneo mbalimbali, wahubiri wote, karibuni sana.
katika ibada ya Mama Mary Ambuso.
Kwa hivyo kwa unyenyekevu, jinsi kiongozi ameweza kusema, tunaomba kwamba tukaweze kuwa na utulivu. Mama Mary alikuwa ni askari ambaye alikuwa active, kwa hivyo tunatarajia kwamba ibada yake itakuwa ya utulivu. Ukiitwa mahali hapo kwa unenaji, nena mafupi. Natumai kuna wale ambao walinena jana tulipokuwa pale kanisani. Kwa hivyo kama ulinena jana, leo hautapata nafasi ya kunena. Tutakuwa tunaenda kwa haraka, ni kwa ajili ya ibada hii. Pia tunaangalia hali ya anga, ni wakati wa mvua. Kwa hivyo just kuwa mzungu tu siku ya leo. Keep time. Mama Mary alikuwa anajua ku keep time. Kwa hivyo ukiitwa mahali hapa ni kwa ajili ya unenaji, try your best ukaweze ku keep time. Kwa hivyo mimi nitaongoza hii ratiba, na katika hiyo hali ningewapenda tukaweze kusimama sote. Tutakuwa tunapata wimbo wa kwanza ambayo itaongozwa na bendi yetu. Katika kitabu chetu cha Jeshi la Wokovu ni nambari 226. Baada ya wimbo wa kwanza tutakuwa tunapata Kosa Jini Meja kutoka kikao cha Enanga, atakuwa anatufungulia ibada hii kwa maombi. Baada ya maombi tutakuwa tunaingia direct kwa unenaji, na baada ya maombi wafuatao wakuwa wanajipanga, mzee wa ukoo akuwe tayari, kisha jirani akaweze kuwa tayari. Tutasimama sote. Karibu band.
Cheka tu na kuimba ni kwema mbeleni, ni kwema mbeleni, ni kwema mbeleni. Twacheka tu na kuimba ni kwema mbeleni. Ifanyapo mashawishi moyo yetu ndani, taabu hazitaisha, ni kwema mbeleni, ni kwema mbeleni, ni kwema mbeleni, taabu hazitaisha. Mbeleni, pengine tu mashakani, pengine kifoni, yote pamoja ya nani, ni kwema mbeleni, ni kwema mbeleni, ni kwema mbeleni, yote pamoja na nani, ni kwema mbeleni. Atufikapo mbinguni, mambo mbinguni, malaika huita njoo, ni kwema mbeleni.
Mungu wetu, Baba wetu unayeishi milele, kwa hakika wacha tuchukue nafasi hii tukualike katika boma hii. Mungu, ulijua Mama Mary siku yake ya kumwaga itakuwa siku ya leo. Kwa hakika watu wametoka mbali na karibu, wote wacha niwakabidhi mikononi mwako. Mkutano wa mama wetu uko mikononi mwako. Mkutano wa jemedari wetu uko mikononi mwako. Tuna mwingine ambaye ametoka nyumbani na kisirani chake. Kwa hakika na kilele kuja kuharibu mkutano ya mama. Kwa hakika na kuja kuharibu mkutano wa jemedari. Tunamkemea katika jina la Yesu, ashinde. Shetani na mzigo yake ashinde. Mkutano wa mama wetu mikononi mwako. Wacha tuanze na wewe tumalize na wewe, sifa zikurudie kwa maana wewe ni Bwana. Ni machache katika jina la Yesu tumeomba hata na kuamini.
Asante. Taketi. Nataka nione mzee wa ukoo. Halafu pia tuna makundi ambazo zitakuwa zinatuongoza kwa nyimbo. Kwa hivyo ningependa kujua majina yale makundi, kama kuna makundi ambayo mlitaka ikaweze, nitaiongeza katika ratiba. Mniambie majina mapema. Mzee wa ukoo kama hayuko, tunapita katika hiyo nafasi. Mzee wa ukoo. Mzee wa ukoo. Mzee wa ukoo hayuko. Haya, tunaingia kwa jirani. Jirani. Jirani.
Bwali bwetu burahi na bosi bamulekere mienzi jinyu kuza kokona kuherekiza mama wetu Mary kumucherizane mulita Yesu. Mirembe mosi, mirembe kandi. Inzi nimbe hano ndakusingira na nukuvereri chigira ndakugotiza Mary kuli abe mutende wange mayabe kuli mama wange wakunzigiza amang'ana mingi sana. Ekenene chakotebanga ni lisala Mary yo muruti wange nzimbezo mugendi ligalemba, lakini nimugumadiku natandora mwena mayaze andebe eroga fanani yuwe nazo nzizange korota nazi nasayi yubanga genaka mambola akobeza bulahi nitelekenene komenere munasayi kokenene chakoteba ni lisala mukusali nita ninangwa Beatrice Arion.
Asante.
Tupate wajomba.
Oh. Asante. Tupate wajomba na shangazi. Wajomba na shangazi. Wajomba na shangazi. Wajomba na shangazi.
Kanisa yetu ya jeshi abiko kubarira murembe bose mirembe cyo kuhere kumurena. Asante muno kulieta njibe na zini Francis Ayoya rurichabo na senje unu urada kawago kitabiko bange hano nziru numuyayi wanga Gladys Yambogo hano kwali hano yakukonya sana nabuza kigera kwenicha kukola kurekere Nyasaye abe nyumba gara. Sana.
Wale vikao ya senta tafadhali 500.
Tugana lisingili makuba marayi nabazi bosi kukoba omugoye munda bageza mwita Yesu mulembe bosi mulembe kandi zilisingi hano leno bibere likukoza kila koza hano ho hakwakamena sana nikuza ndino mwana mama Esther Indusa kutuli na meza etali hano ho hakwabirokera mama natulao hano hakwaza sana sana nimbe lino nanga kozulu ananga kisoni na nikuzilengira mulanga koza chikira mama Esther ni mulamwebe takoteba kubike kumulisara novereri ubunyinge chikira ndakogotiza karono nimbenga bifo babosi ndora nimbenza wa mama wawanzibula yatura ndamara bosi kandi lino nsale kukoza utiga ulo nasala muhizi ngulu ndidinira kole chikira abeza lengine zandi nalengera kandi mama baza n'umulale kandi mula sasa tigaza ulo lengine mbeke kumulisara mbura kulidinira kuweno ulo ndi kumeta bananga masi Achieng' tuoma.
Madhabahu ya Jeshi la Wokovu, waumini wote, familia walioacha kazi zao kuja kutusaidia kusindikiza shangazi yetu, na wasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo? Hamjambo tena. Kunyi nuveleli kugotiza senge wetu uyu. Senge wetu uyu nde daru muruti wetu mulahe munarigara yake kwa mwena daza bwangu. Kunuveleli ukubike kuza mulisara kumeta bananga Mary usile kusangala ili yetu.
Kanisa la Jeshi la Wokovu, Marafiki, majirani, waombolezaji wote nikiwa ndani yao, napenda kuwasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo. Bwana Yesu na asifiwe. Shangazi amekuwa shangazi mwema, kwa hivyo tutamkosa. Ni huzuni tu, tunahitaji tu maombi. Anti, tembea salama katika safari yako, ukutane na muumba wako aliyekuumba. Na tutakosa kicheko chako, maana umekuwa wa kicheko katika nyumbani kwetu. Ni hayo tu, mbarikiwe. Kwa majina ni Margaret Ehenzo Nyonga.
Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Jeshi ambao wamekuja kutuombea na wasalimu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Anti alikuwa mtu wa maana. Anti ametuacha. Anti alikuwa ameniahidi vitu mingi sana, na kule kuahidi, kumbe alikuwa anaenda kuniacha, but Mungu mwenye amemchukua aenda amweke mahali pake peponi. Kwa majina naitwa Margaret Atieno. Asanteni.
Ubwari bw'idiku lya karunu nabaze kukoza maliga bajerizi mwita lya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Mimi ni huzuni, nimempoteza shangazi. Shangazi amekuwa mtu mzuri, amekuwa akikuja Maanga, ananiambia shangazi, ukule ugali. Nikikuja hapa nipate unatembea kama bata, umenona vizuri. Nitamkosa na mawaidha yake. Ni hayo tu, Mungu awabariki. Kwa majina ni Ezinafa Mmene.
Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kitu kikubwa naambia mjomba wangu pole kwa kumpoteza mama mjomba. Mama mjomba namjua vizuri sana. Tujina batembuli bakomena lyame diba idereri na onuwa mena ndanorekera wademesi yerengo. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mjomba pole, jipe moyo, hii ni hali ya dunia. Wacha Mungu wa amani awe nasi.
Waliokalia madhabahu kiongozwa na kanisa la Jeshi la Wokovu, waombolezaji wote na wasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo? Hamjambo tena. Kusema ukweli, mimi nimepoteza. Huyu amekuwa kama mama. Nikikuwa na shida yoyote, nilikuwa naenda mahali nachukua simu yangu nampigia, ananiongelesha mpaka nasikia kweli niko na watu. Kusema ukweli, ameacha na gapo ambayo sitawahi jaza maishani mwangu. Ni huzuni na sina la kusema. Mungu amweke mahali pake ambapo amemwandalia, na naamini iko siku tutakutana tena. Bwana wabariki. Kwa majina naitwa Fred Mene Nyunga.
Madhabahu ya leo na waumini na wasalimu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Mimi sina la kunena, juu hiyo ni njia ya kila mmoja. Kwa majina mwita Eunice Ayuya James.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Ubwali bwa makuwa malayi ninda ule chizigazi yao bazikokoza kweleka senge ndakabakiriza mwita ly'omwami mulembe mulembe kandi nze nubele likokoteza senge sikuja minge mba baboye kuzina masano senge bai.
Waliokalia madhabahu wote ambao wameacha shughuli zao kwa ajili ya kuwashindikiza shangazi na msalimu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwanza naitwa Benson Nyonga Tonya. Ni huzuni kubwa kumpoteza shangazi ambaye alikuwa mtu mwenye alikuwa anajua shangazi ni nani na alijua umuhimu wa kuwa na shangazi. Na lakini kwa yote hivyo Mungu ako na sababu, maana ndiye aliyepeana tena ndiye ametoa. Wacha Bwana mwenyewe akatende kwa mapenzi yake na mbarikiwe.
Mkutano uliokalia madhabahu ya shangazi yangu na wasalimu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Wote ambao wamekuja kutusaidia matanga ya shangazi yetu na wasalimu katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Mimi vile nimesimama hapa, tuko na shangazi katika sehemu hii. Shangazi akiwa ni yeye mwenye alinielekeza na nilimfurahia kwa ajili ya kunitafutia Bwana. Yeye ndiye alikuwa kiongozi wangu na kunielekeza Masana hii.
Sasa ni huzuni kwa sababu katika kila shida nimekuwa nikimkimbilia kama mama yangu. Katika shida ya nyumba namwambia shangazi ni hivi na hivi. Sasa nimekuwa na kupungukiwa na mtu ambaye nitakuwa namkimbilia. Namaliza kwa kusema ya kwamba katika kila mwisho wa maisha, baada ya kifo ni hukumu, lakini najua ya kwamba shangazi yangu ameenda penye alijitengenezea mwenyewe, na ninasema ni asante, mbarikiwe na hayo. Kwa majina ni Esther Atonya, na mbarikiwe.
Jeshi la Wokovu na waombolezaji wote na wasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Hamjambo? Hamjambo tena. Mimi ni huzuni kupoteza shangazi, ni uchungu sana, mawaidha yake tutayakosa. Hata katika hali ya ugonjwa akatudanganya, nikipona nitakuja kulala nyumbani siku 3. Hatukujua ilikuwa kutuaga. Yote tunamwachia Mungu. Ni huzuni shangazi aliyebaki, Mungu akupatie nguvu, akupatie uzima. Jina ni Helen Lumayo Atonya.
Asante.
Libugana lyetu la Jeshi la Wokovu, abiko bose babe hango hano, abana ba mushara, mucheliza muleta la Yesu, mulembe bose. Mulembe kandi. Mana nze nisingira huko maliza, eliboma eli ni lya sengange. Senge kabisa, wabibulwa na baba wange. Beno bobereri, mushara nziza hano, kweloge naye kali mubaso gufwa. Kuherekana nduka mukidahulira kandi kujirane. Kandi bwayazu wange kandi kabendiyo. Kali natulaho, ndali nimbe mumba, ninora umwoyo gombolaza tangu naguli kuko wanga mushara yira. Ndaza ninora mushara ang'use mieka. Mwana nambola, oh, pakukwenaku, nabuza koko ni mulahi wa kazi. Mushara fwana obeka oxygen. Na yali oxygen da. Mwana yamala nasutuka, nabola, we, ndola mami kida kifana chakubimba. Na kigira nzi ndamanyi kuli bandu baziza. Nageliza kuhomola kukedekera, nabuza ku yang'usaze mieka. Ku kuniko beno bobere. Wasenge yibulwa lira, munda bero daba, baliyo bosi, batulayo. Nzi nibe mushara, ndagula mulimi hamukingi yaha, mambe shimbi, abekuru miko, abekuru mutende, mawaiza gosi, ndaganora kutula ku mushara. Mushara yambola, kali ninguza.
Asante mama, asante.
Ninguza na wache watoto yangu na wajukuu. Kwa hiyo, Mungu ambariki, sisi wote ni waombolezaji, twakoberera bandu bose. Nyasaye amugasizi bose.
Bwana Yesu asifiwe. Kwanza mimi huyu mwenye nimesimama hapa, mimi ndio mjomba wa hii boma. Huyu mwenye amekufa ni mjomba wangu, na niko na huzuni ingawa nimechelewa. Nilikuwa nimekuja, nimeenda pale, lakini shangazi yangu akaniambia wakoza ndio hao wanaongea, enda upitie hapo ili uongee kwa matanga ya mjomba wako. Na nimeshukuru nimefika kabla hawajazika, kwa sababu nilikuwa mbali. Mimi huwa naishi kule Kitale na ninakaa kule Kericho. Kwa hivyo nilikuwa kazi, hata wakati nilipopata ripoti ilikuwa ngumu vile naweza fika. Nimetoka huko asubuhi ndio nimefika, na imebidi nipite nyumbani ndio nifike hapa. Kwa hivyo nimeshukuru kwa kupata hii nafasi, hata mimi nipumue, nijue ya kwamba niko kwa matanga ya mjomba wangu, na sitaongea mengi kwa sababu nimechelewa. Mungu awabariki na hayo.
Amen. Kwa hivyo tunaingia katika watu wafuatao, babu na nyanya. Kama kuna babu na nyanya, na tafadhali wakati ninaita nafasi yako, kama unajua uko katika hiyo kitengo, njoo tu mahali hapa mara moja. Usikuwe tunamaliza kisha unakuja baadaye. Tuheshimiane. Tumesema tunaomba hii ibada ikuwe ya utulivu, ikuwe na utaratibu ambao unafaa.
Babu na nyanya kama wako, jukwaa ni lenu. Kama hakuna babu na nyanya, nitakaribisha kundi la ADC. ADC watakuwa wanaimba wakikaribisha baba na mama. Babu na nyanya, babu na nyanya hawako. Kundi la ADC, karibuni sana mkaweze kuimba, kisha mkaribishe baba na mama. Wakimaliza kuimba, baba na mama wakuwa wanachukua nafasi.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Bwana apewe sifa. Wote sema haleluya. Bwana yu sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu twatembea na wewe. Haleluya, pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu twatembea na wewe. Bali hapo sikutaka ili niheshimiwe, haya nikute mashaka sawa sawa na wewe. Haleluya, pamoja na wewe, pamoja na wewe, haya nikute mashaka sawa sawa na wewe. Niongoze safarini, mbele unichukue, mlangoni wa mbinguni niingie na wewe. Haleluya, pamoja na wewe, pamoja na wewe, mlangoni wa mbinguni niingie na wewe. Nikisema tumwani kilikufa mwigulu, wala miaka josita, wala bantu bosi bali bunge mwigulu, wala vita balilangwa ndibayo nibayo.
Bwana asifiwe. Wote sema haleluya.
Asante Badibai.
Baba na mama hawako. Asante. Tuingie kwa Vasanji. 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 Asante. Vasanji wote wote tupange laini hapa. Na tunaenda kwa ufupi kwa ufupi. Naona tuko wengi, kwa ufupi. Wengine tutakuwa tunataja majina, wengine wachache wanene. Wengine tutataja majina, wachache tu wanene.
Na Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Mimi kwa majina naitwa Matroba Mideva.
Niko hapa kama Vasanji, msichana mwenye anaitwa Jacqueline alikuwa anaoleka kwetu. Na Jacqueline, nakupatia moyo. Unajua ya kwamba hata vikombe ikikuwa kwa kabati lazima ijigongane. Hapo ni kwako. Ni hayo tu, mbarikiwe.
Waliokalia ibada ya mazishi ya mama wetu mpendwa pamoja na waombolezaji wote kwa jumla, na wasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo? Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa majina naitwa Dishon Ndeda, natoka Rogere. So kwa ufupi nasema hivi, mimi niko hapa na mjukuu anaitwa Elmes Ayeko. Kwa hivyo ni watu watatu tu walikuwa wamenijua katika boma hii, mzee na mama pamoja na msichana wa hapa, jina yake ndio sijui. Kwa hivyo nawajulisha wale wengine, nikitembea hapa msifikiri mimi ni mwizi, mnipigie firimbi. Mimi ni mzee wenu, na mbarikiwe.
Madhabahu yetu matakatifu ambayo yamekaliwa na kanisa la Jeshi la Wokovu, waombolezaji wote, mjane, watoto, wajukuu, majirani, serikali na kanisa, na wasalimu wote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi mimi kwa majina yangu naitwa Judith Imbaiza, na mimi ndiye msichana ambaye nilizaa Mesh. Nasema poleni ambao mfarijike katika Bwana. Mungu wa amani awatie nguvu na awape amani yake. Mama ameenda, alale salama, na hiyo ni safari ya kila mmoja. Na Baba wetu Yesu Kristo ameenda kutuandalia makao, ambapo aliko sisi tutaenda huko. Mbarikiwe sana.
Niheshimu madhabahu, waliofiwa wote, waombolezaji, tusalimiane. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza namshukuru Bwana, ndio kiongozi wa maisha yangu. Vasanji Ambuso, mimi naitwa Mary na yeye anaitwa Mary. Ni mjukuu wangu ambaye ako hapa anaitwa Mesh. Tulipendana, alikuwa Vasanji na nabakale omulina makwayanzana naye kwabugirizana nomulina wagirigali ni Vasanji wagirigali mulisubira. Mbarikiwe wote. Vasanji pole.
Wengine tuseme majina, tuko wengi.
Bali nilibugana lyosi izikoleka Vasanji mirembe mwosi mirembe kandi inzi Vasanji manziza hano yaingaribisha hano burahi kalinzi namukaribisha wange yamanado kwa hivyo Vasanji atuliho msade msakulu ala na bana Mwami Yesu abalinde. Kulieta ni Florence Zimango.
Kanisa lyetu lya Jeshi la Wokovu. Bashomi bosi kuchezana mirembe jamaliga mirembe bosi mirembe kandi nze bananga Beatrice Odera nembe guku Victor n'omwisukuru witu kumbola Basanji wazi mu rugendo Nyasaye muhereke mu rugendo. Asante.
Madhabahu na wote waliofika hapa kwa matanga ya mama, hamjambo. Mzee Subiri ni Auntie Victor. Mama wangu alikufa juzi na tuko hapa na mtoto Victor. Mbarikiwe. Mama ni mzuri sana, nilikuwa nakuja hapa ananikaribisha na mimi nilimkaribisha kwangu, alijua kwangu. Na mbarikiwe.
Mkutano wote na msalimu, hamjambo. Hamjambo tena. Mimi naitwa Liji Sami, natoka huko kule Musasa. Mimi nina huzuni kwa kumpoteza Vasanji wangu. Nimechukua hapa msichana ako hapa. Kwa hivyo kile tunahitaji tu ni maombi na Mungu ambariki.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mimi kwa majina naitwa Albert Adembesa. Nimetoka Chavakali, nimekuja, mjukuu yangu yuko hapa anaitwa Justin. Ni hayo tu, Mungu awabariki.
Abikale ndebe n'abashomi bose mirembe mosi mirembe kandi kulite ndini nyifa esami mimi ndio nilichukua Jackie. Vasanja gende ni mirembe.
Mkutano wetu wa Jeshi la Wokovu pamoja na waombolezaji, nasema Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwanza niseme pole kwa mlango. Mimi natoka Chavakali, tuko na mtoto wetu anaitwa Justin ambaye ako hapa. Kikubwa tunasema pole kwa mzee na pole kwa watoto. Mlinde baba wenyu huyu.
Aramenya. Bwana Yesu asifiwe.
Wali n'abasanji bosi kucheliza mwita Yesu mulembe mosi mulembe kandi nzi kulita bananga Rosi mbone nzi ni basanji gabaraji kananga bani bamulanga Sheida Mwaniga nzi mbolaza basanji uzi kobezi kwa mwana nangale lakini utiga chakuletiza ni pole kumbike mulisa. Asanteni.
Bwali nabosi batuli hali na shimbi kucheza mwita Yesu mulembe bosi mulembe kandi nze kulita bananga Jennifer Bulala ndule Igabalaji mwana itu ni Sheila Mwaniga.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Mimi kwa majina ninaitwa Lea Kufana. Tumekujia kwa Jackie ambaye alitoka Kigendiro, last born wa mama. Yenye tunawatia tu moyo, mjipe moyo, Mungu atawalinda. Mbarikiwe wote.
Madhabahu yetu ya Jeshi la Wokovu, wakiwemo wahubiri na waombolezaji wote, na wasalimia katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Sisi ni huzuni tu tuko nayo, tunasema pole kwa mlango, na tunasema Mungu mwenye alimuumba Basangi akailaze roho yake mahali pema mbinguni, na mbarikiwe.
Ndiungana lya jeshi.
Majina yangu naitwa Agneta Ajema, nimetoka Kegoyo.
Ndiungana lya jeshi n'abasanji bosi mulembe mwosi mulembe kandi nzi kulita bananga Adamali Musimbi na nzizira kumukana baranga Jackie uyo ni basanji na basanji agende bulayi.
Bwana asifiwe. Ubwali n'abandi bose batiko gokona maliga mulembe mosi mulembe kandi mirembe gya basanji basanji zakuminika kumalika manyingi naza Nyasaye kwamanya aro byajikososa kubenita kunara gukoraga kwali naje msibitali ambali kutura saa 4:30 ndatula saa 11 kasorobo nagenda nambereka endola za basanji asosi lakini gosi kolekere Nyasaye. Ninzi Agnes kutuli Kidondo sana.
Bali wetu wa Jeshi la Wokovu na bazikwe kuko na Maria gabasanji wetu mteza mwita Yesu mulembe bosi mulembe kandi zirange kusanza kandi jabona sabe mai mulindi murai sobera ndi kwaisiku hano ndi mboge basanji tuna kurangi hano ndi nakuze kumkana Mwaniga nasobera basanji no mundo murai na basanji kandi utigana saa mulinde sobera bakwa bahana kwa nikendo na saa bagasize.
Madhabahu yetu ya siku ya leo pamoja na waombolezaji wote, ningependa kumsalimu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa hakika siku ya leo mimi niko na furaha, ni kwa sababu ya Mungu kutupa uzima siku ya leo. Mimi nasema tu asante wangu pole pamoja na wenye mji. Kwa majina naitwa Joyce Adema Mhongo, na tumekuja ni kwa niaba ya Mwaniga. Mwaniga, simama wewe. Na mbarikiwe.
Amen.
Namsalimu kwa jina la Yesu. Hamjamboni wote? Hamjambo tena. Namwambia mtoto wangu ukuwe na nguvu na Mungu atakubarikia na atafungua milango zenu. Nzijita lyange bananga Agnes Betty Otiende.
Asante. Tupate mashemeji, kisha baada ya mashemeji tutakuwa tunapata kundi la Batemri watakuwa wanaimba wakikaribisha ndugu na dada. Mashemeji. Mashemeji. Baada ya mashemeji ni kundi la Watemri watakuwa wanaimba wakikaribisha ndugu na dada.
Madhabahu yetu ya siku ya leo ikiwa lieutenants wote waliofika hapa kusherekea harusi ya mwisho ya anti yangu, na wasalimu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mwami Yesu zomye. Nsingili kuse mulamwa wewe nawe mama Jessica Ndeda abe mdhaifu, hangeweza kufika hapa. Alisema niambie anti pole na watoto wake. Tena nasema Mungu aweze kuwalinda. Kwangu akiwa shangazi dada Senge, nilijua niko na shangazi wawili na ni wazazi wangu ambao walinileta katika humu duniani walikufa, lakini najua ya kwamba nikiona huyu anti Nione yule anti, najua ya kwamba niko na wazazi wangu. Kwa hivyo tumepoteza, wacha Mungu wa amani akae pamoja nasi. Nikiitwa Omli Lea katika kikao cha Nyira, mweze kubarikiwa.
Ubwali ilibugana lyosi mucheza mulita ly'Omwami. Mulembe bosi. Mulembe kandi. Inze uyu ndi ni mulamwa. Na mulamwa kwamenya naye bulayi. Kwamenya naye bulayi kabisa. Kali mulamwa namanya enzira y'obutembo lino. Inze ndali ndamenya Kisumu naye niyaza kondora niyo baroranira na mulamwa munyumba mwa. Nimo mwabatula nibatangira imenya lyabo. Ku mulamwa Nyasaye akuhane ubulamu utakulinda bana abandi. Nabuza mulamwa kwamenya naye bulayi budamanu bwali kuhodari. Nizagonja Omwami amugasi.
Ndebe ikale maliga gamuramo kuterizane muri Yesu mirembe muzi. Mirembe kandi. Basi kokona maliga gamura mwange Meri kuterizane muri Yesu mirembe muzi. Mirembe kandi. Nzimbe n'ububereri. Meri uze no muramo wetu. Wodo uze no mudazi wetu. Mami na mama bodo ni bamwawe. Bandaza ino igo banzingiriza rino banzingiriza n'uburanzi ndaza hano ndora hano mbinji bwana ndura lengo. Koko bene ubereri batebalisara. Mama ngano yakuza lakini numukere kulwale bwa mnyina. Wabole pole. Muyale pole.
Bwali n'abasyo tierizana muri to mirembe bosi. Mirembe kandi inze no vereri ngotizi. Zizangi hano ndo hano na maganda nizinjo. Amedi ni mundu mulayi sana, mundu wembaka. Meri za udoki burayi. Meri yagendera mwoyo bodo ya gwarangisa dosi naho ngaza muyayi nyuma yayu. Lokwanji bodo nasingira akola hali baraba burayi. Kulasa rumanyi rugero mwana rugura Meri. Sali bodo alende mugize. Aho Nyasaye mukase.
Mirembe bose. Bakora mara minzi hano kandi likuzade kibi cyose nabuzwa kuyanza kolola mwene kusira bali nabo si baliho kurasangara munonono kurasangara munonono enyenga kuduka kolola yive kurasangara munonono nze nomukokotsyanga gwodo bananga ajema mboleki kumeyura lyeta lyana ajema gwodo niwe ogutanga mba omenya buza kola abasaza bandi bamenya ndola kukikola temboli nze mukana ajimomo mwami babagasi.
Ubwali libugana lyosi mulembe bosi. Mulembe kandi. Zinimbe hano Meri ni shemeji wa. Kandi kwaganya bolazo muko mulembe. Kuni kwibura hano mwana ku Esther Indosa. Bamulanga Peter Undo. Kunzi ni shemeji wa hano. Bana bamtigani mundu ali mmana nzini shemeji wa hano. Wodo nzinda mmana bulahi kwaganya ngosazo angohazo muko. Kukwakoberera kogotiza Meri. Bananga Joyce Anyira.
Walila kamkeje mulita Yesu mulembe mosi.